Kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa. Ni nani kama wewe Baba? Hakuna kama wewe. Unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sikujua kama wewe una nguvu namna hii, unastahili
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
Wewe ni nani kama wewe Baba? Hakuna kama wewe. Unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Mwana wa Mungu, wewe ni mtakatifu. Dada na mandugu naweka mkononi mwako, watakase, waonekanie, nyumba zao wajenge, vita mbele yao na vifungo ishindwe katika jina la Yesu. Wanaofanya kazi Baba ubariki, wale hawana kazi Baba wabariki, nyumba zao Baba ulinde. Shetani mwovu ashindwe katika nguvu za Kristo. Amina.
Naambia aje wageni wetu. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina na Arunga Morris. Haleluya. Haleluya. Kitu ya kwanza, tukikaa katika hii dunia, penda mwenzako vile wewe unajipenda. Kila mtu ana muhimu na mwingine. Maana ya kuokoka ni kutawala maisha yako. Maana ya kuokoka ni kutawala maisha yako. Sababu kuna wengi wala hawajaokoka wako huko nje, manyang'ao inaenda nao. Wala hawajaokoka wako huko nje, mafisi inawasumbua. Na ukishaokoka na mpenda Yesu, anakaa karibu na wewe. Vita vikikuja, unajua wewe ni mshindi. Fitina vikikuja, unajua wewe ni mshindi. Magonjwa ikikuja, unajua wewe ni mshindi. Sababu hata mtu wa Mungu wote lazima ujaribiwe. Na Mungu hawezi kukupatia majaribio bila hawezi kukutolea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kubwa ni kuomba na kutubu. Naona hapa mnakeshanga, wengine mnakuja kukesha. Hiyo ni kitu ya maana sana. Maombi ya usiku, shetani sasa anatembea, wewe iko juu ya anga unaomba, unalilia Mungu wako. Vifungo vyote ulifungwa, laana zote ulifungiwa, Mungu anaondoa. Haleluya, haleluya. Najua mchana hii kuna nafasi kidogo, sababu tunaenda na karani, anasema nafika, nasema hii, nasema hii, masaa ni kidogo. Lakini mkiona bishop wenyu anampangia maombi ya kukesha, hiyo ni maombi ya muhimu. Hiyo ni maombi hata Yesu siku alienda, aliambia wanafunzi, muende Yerusalemu, muende mkakeshe. Na akaonekana huko Roho Mtakatifu kwa kila mwanafunzi.
Sababu Yesu bila alienda hakumwacha yatima, alimwacha Roho Mtakatifu akae ndani yenu kumnenea ile maneno inakuja na ile iko. Na kuomba na nguvu hiyo inafanya Roho ananena kwa shauri lake na anasema maneno kwa shauri lake. Sisi tunaogopa kuomba. Hatuombi. Mtu anaomba tu kidogo, anasema Mungu ananitoa. Haleluya. Haleluya. Unajua kuomba lazima ulilie Mungu machozi. Ile wewe unakosewa, unalia machozi tu. Fulani ananipika, fulani ananiendea, wewe unalia sababu mwanadamu. Lakini ulilii Mungu ule alikuumba katika hii dunia ukaitwa mtu. Maombi yako inafungua milango. Na hakuna mtu Mungu asiyoisikia maombi yake. Na chochote unayouliza Mungu atakupatia. Mungu ana watu wengi. Wewe ukiomba leo unataka upate kesho. Na kesho Mungu ana watu wengi, kila anapitia kila mtu. Kwa hivyo namwambia ukishaokoka shetani naye hakuachi. Usiseme vile mimi niliokoka shetani yako mbali na mimi. Ikiwa alijaribu Kristo akamwambia tengeneza hii mawe iwe mkate ukule, Yesu akakataa. Ikiwa walijaribu Musa, Musa anaenda mlimani kutafuta kuongea na Mungu, anakuja anakuta watoto wa Israeli wanaanza kuabudu miungu. Haleluya. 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 Sasa wewe ukijaribiwa kidogo nikulilia Mungu naye atafungua milango. Na mkishaokoka chochote unayetafuta utapata. Chochote unayefikiria utapata. Kwa Biblia inatuambia wenye kuokoka, Biblia inatuambia wenye kuokoka hao ndio wataona Mungu. Haleluya. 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 Mpende Mungu wako na akili zako zote na mipango yako yote. Msiabudu waganga. Mganga hana kitu. Unaweza ona kwa mganga. Mganga ana nyumba chafu. Na anakuambia wewe kama Arunga hivi, enda muabudu akusaidie. Sasa unamwangalia wewe na yeye nani tajiri? Haleluya. Haleluya. Na Mungu alikupatia Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Wewe ni kupiga makoti na kulilia Mungu wangu, ulinijua nikisaliwa, ulinijua nikiwa katika hii dunia, ulinijua, atakufungulia. Haleluya. Haleluya. Nataka tujifunze kuomba. Niliona msichana akimhubiria hapa injili ya maombi na nikaona ako sawa. Tukitaka kushinda hii vita yote, hakuna mchawi dunia hii. Lilia Mungu. Shida ikishakuwa mingi, enda kwa magoti. Enda kwa magoti. Kama mahali unakaa huko, unakaa mahali watu una nafasi ya kuomba, kifunguu iko hapa, tafuta nafasi yako, kuja fungua hii kanisa, lilia Mungu wako. Haleluya. Haleluya. Najua mimi siwezi kumpatia ushuhuda, sababu mahali Mungu alinitoa ni mbali na ni viwango mingi ila mimi nakushapitia. Ndio naambia vijana na wasichana, sababu wale muko hapa nyinyi ni wakuka, wengi ni watoto wangu. Maisha Hakuna maisha mazuri katika hii dunia. Maisha ya hii dunia ni vita. Na ukiwa ndani ya Yesu unashinda. Dunia hii hakuna ndoa. Kama ulibahatika, shika ndoa yako. Kama ulibahatika kazi, shika kazi yako. Haleluya. Haleluya. Ikiwa wewe ni msichana na mzee yako anakuambia toka, mwambie niko hapa, tutapigana na tutaishi hapa na mimi niko hapa. Haleluya. Na nilimwambia juzi, msipokosana kwa nyumba na Bwana, kurekebishana, siku mtakosana mtawachana. Haleluya. Haleluya. Mkikosana hiyo ni kurekebishana na watu kujuana na maisha inaendelea. Sababu wewe mtu ulioa huyu si dada yako, Mungu alikupatia na mkaishi na yeye. Ni lazima mvumilie naye akuvumilie, mulinde kisasi kile Mungu atampatia. Haleluya. Haleluya. Hii dunia iko na vita. Si wote wanapendezwa na mipango yako. Kuna wengine unaenda kanisa kama hii yetu, anakuambia hiyo kanisa si mzuri, kuja hii yetu ni mzuri. Ni saa ile hujaokoka acha kuonyesha ile kanisa uende huko. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo mshikilie neno. Hizi ni nyakati za mwisho. Mnaona vile dunia inaenda. Mkikaa ndani ya Yesu, kila kitu kitakuwa safi. Kila kitu utapata ile unalilia. Sababu hakuna wewe unaweza omba maombi, hakuna maombi yako inaweza kwenda kando na Mungu wako. Hiyo ndio mimi naomba. Hata ukimaliza miaka 2 3, lazima ombi lako litafika. Haleluya. Haleluya. Kitu ya hapa, muko kisasi moja. Mpendane. Muache fitina. Muache chuki. Sababu nyinyi naweza sema ni watoto wa kando, ni watoto wa Nora pamoja na mapasta yake. Haleluya. Muko kwa mwendo ya kwenda mbinguni. Hata kama unakaa na majirani yako akikwambia usiende kanisa, kanisa ndio ufunguo ya maisha. Sasa ile mtoto anatoka shule, kama hii kijana wangu alitoka shule akakuja Nairobi kuanza ku hustle. Mungu akambarikia kibarua, naye akapata mchumba. Sasa vile anapata mchumba, wote wanaingia ndani ya kanisani. Mtu anaitwa pastor awapatie mwelekeo ya kulinda familia yao. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo pastor ana kazi ngumu. Pastor, ukiitwa pastor si kazi rahisi. Mtu akisaliwa, wewe unataka upatise. Akikufa, wewe unataka uende usike. Haleluya. Haleluya. Unajua sisi ni wafu wale tunatarajiwa. Nikiongea hivi mwingine anasema mtu anakufa. Sisi ni wafu wale tunatarajiwa. Saa yote unaweza sikia kukaa naenda. Haleluya. Kwa hivyo tengeneza njia. Siku ikifika uende ukiwa msafi. Hii ukoo ya hii kanisa, mpendane. Mshike kanisa. Mliona ni watu ngapi tulienda nao kwa Wamasai huko? Pembeni mikono wale tulikuwa Wamasaini. Haleluya. Mliona huko watu wana kiu na Mungu. Na nyinyi hapa mnacheza na kanisa. Hata saa hii nilimwambia kando tuhamie huko, sababu huko watu wanatupenda. Haleluya. Haleluya. Sababu tulienda huko tuliona maajabu. Kijana huyo aliimba mpaka akachoka. Huyo mama ngine huyo mama mlango huyo alishika watu Wanajazwa na Roho Mtakatifu mpaka saa 4 ya usiku, saa 5 wanasema kanisa iendelee. Ni uongo. Tunafunga kanisa, ni watu wanasema kanisa iendelee mpaka asubuhi. Ni saa 5 ya usiku. Na tuko msituni huko kwa Masai. Shauri ya neno. Kwa hivyo namsihi, nikiwa hapa kama kukaa, ukiwa na shida yoyote, hilo nafikiria inakushinda kimawazo, tunaweza share na wewe maneno mawili matatu ukinibuku. Sababu mimi nakaa tu hapa karibu. Nakaa na hii mtoto wangu ananilea. Unajua kando ni ndio mtoto wangu last born. Na ukiwa mzee unaishi na mtoto last born. Hallelujah. Sababu ukikufa last born ndio atakusika. Hao wengine John anakwake, yule mkijana wangu mkubwa. Ilija anakwake. Sasa nikikufa yule atanisika ni huyu. Hallelujah. Eh? Asa hii sikufi. Nitafikisha 90. Eh? Ikiwa niko na 60, niko na 56. Sasa shimi bado kidogo. Hallelujah. Kwa hivyo namuomba tuwe uko moja, tuwe family moja, tupendane, tupeleke mambo ya Mungu mbele. Mungu ambariki.
Barikiwe sana babu kwa mafunzo ambayo umetupea. Nikaribishe mama.